Kulea watoto peke yako ingali hawana mama, hawanyonyi na ni wadogo wa miezi 3. Aisee, nilipitia changamoto. Ilifikia nyakati mimi mwenyewe nikawa nawaza bora na mimi hata nife tu ili nisipitie magumu ninayopitia, maana nilihisi kama Mungu kaniacha.
Labda mpaka sasa hivi tangu mkeo afariki, miaka mingapi imepita?
Kwa sasa hivi tayari inakaribia 3.
Miaka 3 imefika sasa hivi. Okay. Kitu gani kikubwa ambacho unakimisi kwa marehemu mke wako?
Kitu ambacho nakimisi, laiti angekuwepo angekuwa anaona watoto wake wamefikia wakati gani kwa sasa hivi. Maana pia wananisumbua. Wanaweza wakaamka asubuhi wakagoma kabisa, mpigie mama. Kwa naweza nikatafuta tu mtu tu ambaye tunafahamiana naye nikampigia tu simu. Nikamwambia ongea na watoto wangu, jifanye mama yao.
Okay.
Ili walizike basi.
Sawa. Ikitokea sasa umempata mwanamke ambaye hata kuwa na moyo wa kupenda watoto wako watatu, utajisikiaje?
Kusema kweli hapo mimi siwezi kumvumilia. Kwa sababu nilishapitia magumu sana kuhusu watoto.
Ina maana kwamba tangia mkeo afariki miaka yote 3 iliyopita mpaka sasa hivi haujapata mpenzi?
Wapo wengi wanajitokeza tu.
Wanakuja.
Wengi tu. Mtu anaweza akaja kwa ajili anapenda watoto hivyo. Lakini kabla hujamkubali unaweza kumshirikisha na Mungu pia.
Yeah.
Akuonyesha maono kwamba huyu hapana. Kwa wanajitokeza hata wamama, unakuta mtu ana watoto wake lakini bado anataka kuwa na wewe. Kwa sababu tuna sifa hiyo kwamba unaitwa baba watatu.
Ina maana kwamba kuna wamama watu wazima ambao pia nao wanatamani kuingia kwenye mahusiano na wewe?
Wapo.
Wanakuja.
Mtu anakuja kabisa hata haogopi.
Do.
Na kuelezea, lakini unajifikiria huyu ni mtu au ni pepo?
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Dani, kiuhalisia mama yao ilikuwaje ukabaki na watoto?
Mtu akiniulizaga hilo swali huwa namjibu kama alivyoliuliza. Mama watoto bwana, mimi kwa bahati mbaya tulivyofanikiwa kupata watoto nilikaa naye kama miezi 3 tu. Kwa bahati mbaya akafariki. Akaniachia watoto wakiwa na umri wa miezi 3. Kansa ndio ilipelekea mama kufariki, ambayo iliibuka baada ya kuwa yeye kajifungua.
Kajifungua.
Baada ya kuwa akajifungua, ila mwanzo hakuwa anaonekana kama ana kansa. Kwa baada ya kujifungua watoto ndio ikatokea hiyo shida. Changamoto kwenye damu, kwanza aliishiwa sana damu. Kwa ndio ikaja ikaonekana ana kansa ya damu. Kwa tukamuuguza, baadaye akapewa rufaa kutoka pale Muhimbili akapelekwa Mloganzila. Alipopelekwa Mloganzila ndio mauti ulipomkuta hapo. Alifariki akiwa Mloganzila.
Oh, pole sana.
Asante.
Ilikuwaje baada ya hapo, maisha baada ya mama sasa kuondoka?
Sema kweli maisha baada ya hapo yani yalikuwa ni magumu kwa kweli. Yani ni magumu vibaya mno. Kulea watoto peke yako ingali hawana mama, hawanyonyi na ni wadogo wa miezi 3. Aisee, nilipitia changamoto. Ilifikia nyakati mimi mwenyewe nikawa nawaza bora na mimi hata nife tu ili nisipitie magumu ninayopitia, maana nilihisi kama Mungu kaniacha.
Labda wakati huo ulikuwa unafanya shughuli gani?
Kipindi hicho nilikuwa najihusisha na udereva barabarani, ambapo aliniigia tu rafiki yangu mmoja, alinigiaga bajaji yake. Nikawa nafanya fanya harakati za barabarani. Lakini baada ya kutokea ile changamoto ya kumuuguza mama watatu wangu, mwenye bajaji yake akachukua, sababu nilikuwa simpelekei marejesho. Kwa bajaji yake akawa amechukua. Kwa baada ya kuchukua ile bajaji, yani hapo ndo niliyumba kabisa. Niliyumba vibaya mno. Kitu ambacho yani sikutegemea ni kama naweza kukutana na changamoto nikiwa na umri mdogo namna hiyo. Kwa niliyumba sana. Lakini ndio hivyo, Mungu amtupe mja wake. Nilipambana kwa kile kinachopatikana, naweza nikaenda sehemu, nikafanya kazi, nikabeba mchanga, Fanya kazi yoyote ile ngumu. Mimi nishawahi kuokota hadi makopo unavyoniona hapa, mradi tu nipate chochote watoto wangu wapate kula.
Nani alikusaidia kwa kiwango kikubwa sasa maisha kuwalea watoto?
Kwa wale watoto hawa naweza nikasema alionipa mchango mkubwa sana ni mama yangu kwa kunilelea watoto na kubaki nao nyumbani, japo mama yangu mwenyewe maisha yake ni ya chini sana, hana kazi yoyote. Alikuwa anajishughulisha na kulima vimboga mboga bondeni huko, lakini baada ya kupata watoto ni wengi, hawezi kuwaacha akaenda bondeni. Kwa hiyo ikabidi vishughuli vyake vyote vya bondeni huko aachane navyo, akabaki analea watoto wangu. Kwa hiyo kama mimi ndo nikitoka watoto wanakula, nikibahatika bahati mbaya nikaumwa, basi yani hapo tunaweza tukashinda njaa.
Labda mpaka sasa hivi tangu mkeo afariki, miaka mingapi imepita?
Kwa sasa hivi tayari inakaribia mitatu.
Miaka 3 imefika sasa hivi. Okay. Kitu gani kikubwa ambacho nakimisi kwa marehemu mke wako?
Kitu ambacho nakimisi, laiti angekuwepo angekuwa anaona watoto wake wamefikia wakati gani kwa sasa hivi. Maana pia wananisumbua. Wanaweza wakaamka asubuhi wakagoma kabisa, mpigie mama. Kwa naweza nikatafuta tu mtu tu ambaye tunafahamiana naye nikampigia tu simu. Nikamwambia ongea na watoto wangu, jifanye mama yao.
Okay.
Ili walizike basi.
Kwa hiyo kuna muda watoto wanatamani kuongea na mama yao.
Ya. Kuna muda wanatamani, sio muda, hata usiku. Wanaweza wakagoma kulala. Akamwambia mpigie mama, mama yuko wapi? Mbona umerudi mama hajarudi? Kwa hiyo ananipa wakati mgumu. Kwa hiyo akigoma kabisa basi huwa nampigia tu labda rafiki yangu wa kike au jirani, nikamwambia ongea nao. Kwa hiyo wakiongea wanalizika, wanalala.
Sawa. Ikitokea sasa umempata mwanamke ambaye hata kuwa na moyo wa kupenda watoto wako watatu, utajisikiaje?
Kusema kweli hapo mimi siwezi kumvumilia. Kwa sababu nilishapitia magumu sana kuhusu watoto. Kwa ili aweze kuendana na mimi, yani bora hata asinipende mimi lakini akapenda watoto, tunaweza kuishi.
Okay.
Lakini akinipenda mimi watoto wangu asiwapende, sichelewi kumwambia arudi tu kwangu.
Ina maana kwamba tangia mkeo afariki miaka yote 3 iliyopita mpaka sasa hivi haujapata mpenzi?
Wapo wengi wanajitokeza tu.
Wanakuja.
Wengi tu. Mtu anaweza akaja kwa ajili anapenda watoto hivyo. Lakini kabla hujamkubali unaweza kumshirikisha na Mungu pia.
Yeah.
Akakuonyesha maono kwamba huyu hapana. Kwa wanajitokeza hata wamama, unakuta mtu ana watoto wake lakini bado anataka kuwa na wewe. Kwa sababu tu na sifa hiyo kwamba unaitwa baba watatu.
Ina maana kwamba kuna wamama watu wazima ambao pia nao wanatamani kuingia kwenye mahusiano na wewe?
Wapo.
Wanakuja.
Mtu anakuja kabisa hata haogopi.
Du.
Nakuelezea lakini unajifikiria huyu ni mtu au ni pepo. Kwa unaamua tu kuchanganua mwenyewe akilini.
Hebu eleza vizuri kidogo hapo unaposema mtu anavutiwa na kuwa na wewe kwa sababu ni baba watatu, inamaanisha nini?
Hapo namaanisha kwamba unaweza kukutana na mtu akisikia una watoto watatu akatamani naye kuzaa watoto watatu na wewe kwa wakati mmoja.
Na wewe. Du.
Kwamba wengi wanasemaga kwamba ningewapata mimi hawa kwa wakati mmoja nisingezaa tena. Tena hivyo umepata wa kike wawili wa kiume mmoja, sizai tena. Natamani siku uzae na mimi, lakini sasa inakuwa ni majaribu.
Okay.
Mimi sitaki kuitwa tena watoto sehemu nyingine.
Sawa.
Tuuliza swali.
Natamani tumpate bibi, yani mama yako mzazi ambaye anawalea ama anakusaidia kulea watoto ambao ni wajukuu wake. Sasa tumpate mama yako mzazi ambaye ndo anawalea watoto wako, ili na yeye angalau azungumze namna mama yao mzazi alivyofariki, lakini pia ugumu wa kuwalea hawa watoto wako.
Mimi ndio bibi yao, wakiumwa najua mimi, hata kwenda hospitali inakuwa ni tabu. Ila ukiwa na bima unachagua uende wapi, kwamba niwapeleke hospitali gani ili wawahi kupata huduma. Hata ile kwenda tu hospitali inakuwa ni shida, ile foleni ile. Ila mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, kwamba naomba msaada. Msaada ni upi? Cha kwanza wapate huduma ya kwenda shule, wamekuwa wakubwa. Cha pili, babao hana kibarua, anapiga udei wake.
Leo anakosa, kesho anapata. Anakuwa ni changamoto, hata kula inakuwa ni changamoto. Hata sehemu ya kulala tunakuwa hatuna, tunalipia. Siku nyingine unakuta hamna hela kabisa hata ya kulipia sehemu tunayolala. Kwa hiyo tulikuwa bado hatujabahatika kujenga. Ndio kama hivyo wamekuwa wakubwa, wanatakiwa huduma, wapate bima, wapate hela waende shule.
Mnaishi vyumba vingapi?
Naishi chumba hicho kimoja na sebule.
Okay.
Watoto wanalala na nani? Na wewe?
Mimi nalala nao, ina maana hata sehemu tunayolala haitoshi, maana wapo watatu, mi wanne, inabidi mi nilale chini, niwawekee tu sehemu ya kulala, maana ni wadogo.
Mm.
Sehemu haitoshi tulale wote wanne, ilikuwa ya kwangu tu. Sasa nilivyopata hao inakuwa haitoshi.
Sa, labda kodi hapa mnalipa shilingi ngapi?
Tunalipa 40,000
Hapa mlipopanga. Okay.
kwa mwezi kwa sababu hakina umeme.
Oh, 40,000 kwa sababu hakina umeme.
Hakina umeme. Kikiwa na umeme ni 50,000.
Okay.
Tunafahamu mtoto akiwa ana miezi kama 4, sio? Kwa sababu amewaacha mama yao ana miezi 4, sio? Mlikuwa mnafanyaje sasa kwenye upande wa chakula ili waweze kukua?
Chakula walikuwa wanaguswa watu, kwa sababu ule msiba uligusa wengi, ambaye mtu anakuja na unga, mtu anakuja na nguo, anakuja na kipande cha sabuni, au mtu anamuonea baba yao huruma kwamba njoo upige udei waka, na wanampa udei waka pale ambapo ni jua kali. Sasa kama mtu kakuitia saa 6 mchana, anakuambia saa 11 urudishe. Ni pale ni sehemu moja ambao wateja hamna. Wateja wanakuwaga asubuhi na jioni. Kwa hiyo akipata hiyo 2,000 tunakoroga unga, au kama mtu ameguswa anatuletea chakula, hivyo hivyo tunaendelea kupika. Siku nyingine tukikosa haya tunaomba Mungu tu hivyo hivyo. Nilikuwa naomba tu Watanzania wenzangu wanisaidie msaada, maana mimi mwenyewe hata kusema nitoke, mimi nina maradhi kwenye mwili wangu, nina presha, nina ganzi, nina sukari.
Mm.
Niliumwa mimi mnavyoniona mpaka makucha yakatoka. Nilikuwa sijui kama ni sukari. Mpaka watu wakanitenga, wakasema nina ukimwi. Nikawa naogopa kabisa kutoka nje. Hata nikikaa inzi zile za chooni zinanipata. Nanuka, sijui niliisha, hata mimi mwenyewe niliisha. Kwa hiyo waliposema, kuna mtu tu alikuja akasema, mama, ngoja tukupeleke hospitali. Nikaenda Temeke, nikapimwa, kaonekana nina sukari, nina ganzi mwilini na presha. Kwa hiyo akasema niingie kwenye dosi, hata madawa yapo humo ndani, nikileta mtayaona.
Mm.
Kwa hiyo nikaendelea kumeza dawa. Ina maana kila siku na meza dawa.
Mm.
Kila siku na meza dawa 2800 kila siku ya Mungu. Ndio mwili wangu mnavyouona hivyo. Ina maana singeenda hospitali hata leo hii hamungenikuta.
Mm.
Nani anakusaidia sasa kwenye matibabu?
Matibabu ni watu tu wanaguswa, siku nyingine nakosa, au kama mwanangu akipata hapo, mtu akiguswa kwamba yule mama ameachia watoto watatu, jamani, nina 2000, namuelezea hii 2000 hainitoshi, maana dawa nayotumia ni 2800 kwa siku.
Mm. Okay.
Wao wanakuwa wananisaidia hivyo kama hivyo. Sasa hivi huu mwezi wa kwanza kila mtu anasema mgumu, watoto wanaenda shule, mgumu, watoto wanaenda shule.
Mm.
Na daktari alisema nisipomeza dawa maisha yangu yatakuwa mafupi, maana damu imezoea kumeza dawa.
Okay.
Naombeni tu anisaidie hao watoto waende shule, na baba wao apate angalau hata biashara, hata akipata hata bodaboda au bajaji, itakuwa ni vizuri kutusaidia ili tupate huduma.
Mm.
Naombeni wanisaidie, Mungu awape wanipe.
Sawa. Umezungumza kwamba kipindi unaumwa watu wote walikukimbia, walidhani unaumwa ukimwi. Nataka kufahamu kitu kimoja. Mzee yupo ama hayupo?
Yeye alisema anaenda kutafuta shamba kabla hata ya matatizo, anaenda kulima shamba.
Mme wako alisema naenda kulima shamba mkoa gani?
Alienda huko kijijini Musoma.
Musoma.
Okay.
Kwa hiyo hakurudi.
Alivyoondoka hakurudi mpaka leo.
Hakurudi mpaka leo. Yaani aliondoka hata kabla ya matatizo.
Muda gani umepita mpaka sasa hivi tangu aondoke mume wako ambaye ni Baba Dani? Ni Baba Dani eh? Okay, muda gani umepita?
Miaka kama 14.
Ah, pole sana mama. Miaka 14 yote tangu mzee aondoke hajawahi kurudi mpaka leo.
Hata simu apigi, hata namba yake simu.
Sasa unatamani watu wakusaidie nini sana?
Mimi natamani watu wanisaidie msaada, watoto wao waende shule, wapate bima na baba wao apate usafiri, hata boda, chochote kile watakachoguswa. Yeye ni dereva, anajua kuendesha gari, anajua kuendesha bajaji, anajua kuendesha boda. Chochote kile watakachoguswa, iwe ni hela, chochote kile tunapokea, ili mradi hao watoto wapate kula, wapate bima na waende shule. Sababu walisema hii familia itateketea kulingana na mazingira, ila namshukuru Mungu hapo walipo wanajua kuongea. Mimi nilikuwa napotea hii sehemu nilipo, hii nilikuwa napotea hata nashindwa nielekee wapi.
Nani alisema familia itateketea kulingana na majirani?
Jirani,
Kwa nini?
kwa sababu hao watoto si mama wao amefariki, mimi nitakaa chini, si nitakuwa stoki. Na mwanangu huyu alikuwa na bajaji, mwenyewe alikuja akachukua. Alivyochukua nikamwambia usigombe, wewe chukua tu. Alichukua kwa sababu gani? Alihisi hatapata marejesho. Kwa hiyo akabaki yeye kama yeye. Nikamwambia mwanangu, nenda kwa mama Kibonge, atakaye gusa atakuwa anakupa bajaji unaendesha, au kama ni boda, ili mradi upate 2000. Siku nyingine mtu anaguswa, anamnunulia matunda, anamnunulia hata unga, mpelekee mama, mpelekee mama, mwingine anamnunulia nguo.
Nyinyi kama KIA mmefanyaje kumsaidia Dani, lakini pia unafikiri ni njia ipi inafaa kumsaidia?
Sisi kama taasisi tumeweza kumsaidia, naweza kusema tumemsaidia kidogo kwa pale ambapo tulijaliwa. Tumemsaidia kidogo, lakini bado hatujamaliza kutoa msaada, maana kama unavyoona watoto wanaendelea kukua, lakini pia mahitaji yanaongezeka kila siku. Sasa hizi kuna issue ya watoto wanatakiwa kwenda shule, kwa mahitaji pia nayo ni mengi. Kwa tulikuwa tunaomba kwa mtu yeyote, Mtanzania yeyote ambaye atakuwa amewiwa na kumsaidia kaka yetu Dani na hao watoto wake, anaweza tu akamsaidia, maana watoto wanazidi kukua, mahitaji yanazidi kuongezeka, kwa peke yake hawezi. Kwa tunaomba wamsaidie, watuunge mkono. Sisi tumetoa kidogo, lakini pia kama kuna mtu mwingine naye atajaliwa kuweza kumsaidia, naye pia anaruhusiwa kumsaidia.
Sawa. Labda kitu gani ambacho kiliwagusa nyinyi kama taasisi kikubwa zaidi mpaka mkamuona Dani anapaswa kushikwa mkono na nyinyi wana taasisi?
Kama taasisi, lengo la kuanzisha taasisi ilikuwa ni kusaidia watoto wote wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwa tukiangalia hao ni watoto ambao wapo kwenye mazingira magumu. Kwa kama taasisi tuliguswa, watoto ni wadogo, watoto watatu, mapacha. Mama yao kafariki, baba hana uwezo wa kuweza kuwalea watoto wote watatu. Kama unavyojua maisha yetu ya Kitanzania, maisha ni magumu. Kwa kama taasisi tuliiona hiyo changamoto. Kama taasisi ni kazi yetu kusaidia jamii, kwa tukaona tumuunge mkono kwa kile kidogo ambacho tumejaliwa tumefanya.
Okay. Okay.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.